Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tunasoma Hesabu sura ya 3 mpaka sura ya 4. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, soma vizuri sura hii ya 3 kuanzia mstari wa 13. Anasema kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Utaendelea hapo. Wewe mzaliwa wa kwanza, ili maisha yako yaende vizuri, lazima ujikabidhi kwa Mungu. Yaani lazima ukubali kumtumikia Mungu, upende ama usipende. Kwa sababu hilo ni agizo. Wazaliwa wote wa kwanza, sisi ni mali ya Mungu. Yaani ni kwamba ni sadaka. Na hilo ni kama agano. Yaani wewe bila Mungu huwezi kutoboa. Yaani unaweza ukaenda kwa njia zako, lakini maisha yako ili yawe na furaha na amani, mtangulize Mungu.
Tunaona hapa Mungu anaendelea kuwagawia watu majukumu yao.
Kubali kumtumikia Mungu. Wanahesabiwa alafu wanapewa majukumu yao. Kwa hiyo hata maisha yetu ya kizazi hiki, mtu anapozaliwa tayari ana majukumu, au tunaweza kusema kusudi. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Na ukisoma vizuri, mtu ambaye alikuwa anaingilia majukumu ambayo sio yake alikuwa anakufa. Kama wewe hukuambiwa kwamba unatakiwa uende kwenye hema ya kukutania ama usogee mahali patakatifu, hukuambiwa, alafu ukasogea, ulikuwa unakufa.
Kwa hiyo hiyo ni sawasawa na
Kwa kizazi hiki, kama utafanya kusudi ambalo hukuzaliwa kulifanya, maisha yako yatakuwa ya kawaida. Yaani wewe utakuwa bora unaishi bora kukuche, bora nile, bora nishibe, hivyo tu, hamna furaha na amani ambayo utaipata. Maombi ya siku ya leo, muombe Mungu akusaidie kuishi sawasawa na kusudi lake. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.